Karibu Uchambuzi TV kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Hapa ndo nyumbani kwenye habari za michezo na burudani.
Mambo vipi mdau wa soka popote pale ulipo ndani pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, karibu sana ndani ya Uchambuzi TV. Kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video yako hapo na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Lakini kama kuna chochote cha kutuambia, basi acha komenti yako hapo, huku ukisema unatusikiliza kutokea mkoa gani hapa Tanzania au hata kama ni nje ya mipaka ya Tanzania, fanya hivyo kwa kuacha komenti yako hapo. Ebana, hii siku ya leo Dar es Salaam Young Africans alikuwa na mchezo wa kirafiki ambao ulikwenda kuwakutanisha kati ya Yanga dhidi ya Transit Camp Club ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza nchini Tanzania. Na Yanga siku ya leo ameweza kuibuka kwa ushindi wa goli 5-0, mchezo ambao ulichezwa Avic Town Kigamboni, ambako Yanga ndiko ameweka kambi yake, huku akiendelea kujiandaa na michezo mbalimbali ya klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau mchezo ule mkubwa wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Yanga dhidi ya Azam FC. Sasa hii siku ya leo Bernard Morison Super Ben, mchezaji huyu ameweza kutupia goli kali kwelikweli kwenye mchezo wa hii siku ya leo dhidi ya Transit Camp, ambalo goli hilo liliweza kuwapa ushindi Yanga wa goli 5-0 siku hii ya leo. Na Fiston Kalala Mayele, huyu ni adui wa magolikipa, rafiki kipenzi wa nyavu, ameweza kufunga magoli matatu, na hivyo basi hii siku ya leo Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Transit Camp, mchezo ambao ulikuwa ni wa kirafiki hii siku ya leo. Lakini kocha Nasreddine Mohamed Nabi ameweza kusema kikosi chake kinazidi kuimarika kweli kweli, huku akisema ya kwamba ataendelea kufanya mazoezi kabla ya ligi kuu Tanzania bara kurejea tena siku ya tarehe 6 ambapo Yanga atakwenda kucheza dhidi ya Azam FC. Bana, kama una chochote cha kutuambia, andika komenti yako hapo chini na sisi tutakwenda kuipitia kwa uzuri kabisa. Asante sana, endelea kuwa nasi Uchambuzi TV.